Naomba tusimame kwenye nafasi yetu kama watumishi, na hii hasa kwa watendaji wangu wa kata na watendaji wa mitaa. Ninawaomba sana msigeuke kuwa sehemu ya kuchagua ni nani wawe viongozi katika maeneo yenu. Mbaki kama watumishi, waachieni wanasiasa na wananchi wachaguane. Kuna viongozi wangu kwenye mitaa, watendaji wangu wa mitaa, kuna watendaji wangu kwenye kata, wameshaamua nani awe diwani, nani awe mwenyekiti wa serikali ya mitaa. Mwisho wa siku hawa wanasiasa wana mbinu nyingi. Akikushinda mtaa ukaliki, akikushinda kata haikaliki, unaanza kutafuta kukimbia uhamisho, kwa sababu wanasiasa wenzenu bwana hawanaga marafiki wa kudumu wala maadui wa kudumu. Utawakuta leo umeungana na timu yake, unasema hao wamepanga kumuondoa mwenyekiti wa mtaa na ninawasaidia, alafu kesho unakuta ndio kamati yake ya kampeni na kutoka macho. Kwa hiyo naomba mjitenge na siasa, ili tunaporudi viongozi tuwakaribishe, tuanze nao kazi. Hata wale ambao unafikiri upatani nao, akiona hujashughulika naye kwenye uchaguzi, utasikia anajiuja, sasa huyu mtu hata kupambana na mimi, aliendelea na kazi zake. Kwa hiyo mtakwenda vizuri, na historia inaonyesha mara nyingi sana hakuna watu ambao huwa wanateswa sana kuliko yule mtu uliyemsaidia anaposhinda, kwa sababu wewe unakuwa na matarajio makubwa kwake, alafu na yeye anataka kuonyesha huyu asije akafikia niweka mimi mfukoni kwa sababu alinisaidia. Kwa hiyo mgogoro ni lazima utokee. Unaanza kusema yule mtu nilimsaidia sana, lakini nashangaa aliponigeuka. Si unasikiaga maneno wanasema hivyo? Waacheni wafanye siasa zao, sisi tufanye kazi zetu. Samanini waheshimiwa, nimewasema mkiwepo, lakini na vizuri tukaiweka ni jambo wazi.